Gavana hajakosa kuja hapa kwenda pande ile ingine, hajaenda huko kwa sababu hatujaalikwa kwanza. Ya pili, I want to throw a challenge to, kuna jamaa alikuwa gavana wetu miaka 10. Hakuna mtu hapa anajua kwake. Leo amekuja ameambatana na wageni. Nimeona anauliza gavana Wavinya ako wapi, na anajua hawajamwalika. Eh? Sisi tulisema mahali hakuna heshima hatuendi. Hiyo nataka ieleweke mchana mchana kabisa. Mahali hakuna heshima ya viongozi hapo hamtapata gavana Wavinya, hamtanipata na hamtapata kiongozi yeyote wa Wiper. Tunataka Mheshimiwa Rais ajue sisi tumemwachia akuja afanye kazi yake na aende kule ataenda, na we wish him well with a lot of humility and respect. Lakini haiwezekani mimi nikuje kukaa hivi ati wale viongozi mlichagua, wale viongozi tunawafuata, ati kiongozi mzima wa taifa anasimama anasema hao viongozi hawana akili, hawana plan. Lazima viongozi wetu waheshimike. Na wakati anasema hawana heshima, wakati anasema hatuna plan, wakati anasema hatujui tunafanya nini, he is referring to none other than His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na sisi tunajua huyo ndiye kiongozi anaangaliliwa na dunia, ndiyo kiongozi anaangaliliwa katika taifa nzima. Sasa ukituambia hana mpango, acha niwaulize, under Kalonzo Musyoka, can we abduct our youth and slaughter them? Under Kalonzo Musyoka, can we have the serious land grabbing across this country hii inafanya na hawa walioko kwa mamlaka saa hii? Under Kalonzo Musyoka, tunaweza kuwa nchi ya Kenya imepelekwa chini na mataifa mengine ambayo yanatuzunguka, wanaona Kenya wanacheka. Nchi ambayo iko juu kwa uchumi iliachwa juu na rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki na Kalonzo Musyoka. Wameacha hata wakatuletea katiba mpya, wakatuletea mambo mingi. Hawa wametuletea nini? Eh? So in this case kuna plan kubwa, na sisi tumesema hatuendi pale, hatutaki kukosea Mheshimiwa Rais heshima, kwa sababu mimi ni governor, tukienda pale na aanze kusema hatuna akili, we will walk away, na hatutaki kumkosea heshima. So siku ile anakuja na tuitwe na tujue kuna heshima, hakuna matusi, hakuna nini, tutaenda. Nyinyi wananchi muangalie, saa hii tumekuwa tukiuziwa uonga mingi sana hapa Ukambani. Tunaambiwa kama saa hii anaenda akipromote wale watu wana support yeye hapa. Ukiona mtu anafuatana na hii serikali ni wale watu wanakulia huko, na wakati ukifika hao ni watu sisi as a region, as a community, we will be seeking to do away with them politically, kwa sababu hatutaki watu. Saa hii tunaambiwa ati we angalia upigie kura mtu, sio chama. Alafu watu wakirudi na huko kwao, wakirudi ODM, wakirudi huko Nyanza, wanaambiwa we hapa ni ODM. Ndio maana unaona saa hii wako na nguvu. Ukienda hapa, Ruto ametoka hapa Uasin Gishu, hapa Rift Valley, unaambia kila mtu wewe ingia ni UDA, hapa hakuna story nyingine. Na hapa Ukambani tukikuja tunaambiwa maendeleo. Nataka niwaulize swali. Rais Ruto tangu anunue hawa watu wetu wanamfuata, ni maendeleo gani ameleta hapa Ukambani? Nataka mshike kindole. Ya kwanza, Rais Ruto alipochaguliwa alikuja hapa, tulikuwa tuna launch housing project pale katika hii sub county ya Mavoko pale side ya Mlolongo. Akaahidi mchana mbele ya kila mtu akasema, governor toa milioni 200 na mimi nitoe 250 tujenge level 4 hospital hapa. Hajawahi leta hata sendi moja. Ni kweli si kweli? Kuna mradi wa Begium hapa Mavoko pia wa kuleta maji, ndio yale makampuni yako hapo, wananchi wa Mavoko wapate maji. Akasema ataongeza pesa. He has never brought even a single cent.
Tangu aingie ashike hatamu za uongozi, ni nini Wakamba ama sisi watu tunaoishi maeneo haya ya Ukambani tunaweza sema hii ndio Mheshimiwa Ruto ametufanyia na serikali yake? Zero. Hata instead hao watu wanafuata yeye, hao wajumbe hao wakina Kawaya, hata hana kilomita 1 ya lami kwake. Hiyo miaka 15 amefuatana na Ruto. Eh? Watu wa hapa Mavoko, Ruto alipoingia, we were the first victims. Hapa akakuja akangongea watu wetu. Ni kweli si kweli? Hata kanisa ya Katoliki alikuwa amepea milioni 5, ingine ya AIC alikuwa amepea milioni 3 ijengwe. Yote chini. Sasa hiyo land nasikia saa hii wamegrab. Na hata mbunge wenu ni zamani hiyo takataka ya watu wake wapokonywe land. You know? Lazima nyinyi muangalie, mchague wale watu ambao wataenda kuangalia hisia na shida zetu sisi kama wakaaji ama wapiga kura.